Ilikuwa ni katika hafla ya kuanzisha mpango unaofahamika kama Jitolee Mpwani huko Mombasa, unawashinikiza vijana kujitolea kufanya kazi ya ziada mjini humo. Waziri wa utalii Najib Balala aliongoza hafla hiyo, lakini akapuuzilia mbali uwezekano wa mrengo unaounga katiba mkono kujitolea kufanyia katiba kielelezo mabadiliko.
No deals before court, referendum. Tukianza kufanya deal saa hii ati tufanye marekebisho halafu tusonge referendum, sisi waongo, afadhali tusiwe na katiba.
Lakini huko Imenti Kusini, waziri msaidizi wa elimu ya juu Kilemi Mwiria alikuwa akitoa sauti pinzani na hiyo, licha ya kuwa yeye ni mkereketo wa kuunga mkono katiba.
If the yes goes through, we have to ask questions. What about our church leaders? That's why I like us to negotiate with them before we get to the referendum, because we need to agree.
Maoni yake yalionekana kuoana na yale ya rais mstaafu Daniel Moi ambaye amesimama kidete kwenye mrengo wa kupinga katiba. Moi aliyekuwa katika kanisa la AIC Pioneer huko Eldoret alionya kuwa huenda katiba ikawagawanya Wakenya iwapo hakutakuwa na makubaliano kabla ya kura ya maamuzi.
Kitu kinachotakikana kwa katiba ni yazungumze mpaka kukubaliwa, inapoingia katika referendum iwe inaenda bila kupingwa na kila mtu, na ndio hiyo itatunza watu wa Kenya.
Hata hivyo, waziri wa elimu ya juu William Ruto aliyekuwa huko Rongai kwa shughuli ya kuchangisha pesa kwa chuo kikuu cha Adventist aliwataka wanaopendekeza katiba wazidi na kampeni zao, lakini akawaonya kuwa wataona cha mtema kuni.
The easiest way to go about this business is to vote no in November, in August, and vote yes in November when we have sorted out the contentious issues.
Hayo yalijiri huku mfanyabiashara Mary Wambui akiwaonya Wakenya kuwa waangalifu kuhusu msimamo wao wa katiba.
Hii mambo ya katiba Mungu anajua. Tusome, tufikirie, kura ni yako. Si unajua pale utapeleka.
Wambui alikuwa akizungumza katika kanisa la PCEA huko Githunguri. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.